Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo tunaanza tafakari yetu kwa kuiangalia Zaburi yetu, ambapo tunamuona mzaburi akituambia kwamba nchi imejaa fadhili za Bwana. Kila kitu kilichopo ulimwenguni pamoja na uzuri wake wote ni mali ya Bwana. Hivyo hizi fadhili za Bwana tuzitumie huku tukijua sio zetu, ni za Bwana. Mali zote, elimu, nguvu, utajiri, vyote ulivyo navyo, magari, vyote ni fadhili za Bwana, sio zetu, ni mali ya Mungu. Kwa hiyo tunavitumia tu, afu baadaye tutaviacha, tutaondoka. Tuzitumie kwa ukarimu, tukifahamu kila fadhili ni mali ya Mungu. Yeye hufurahi tunaposhirikisha hizi fadhili bila uchoyo. Tunapokuwa karimu na kushirikisha wenzetu, Mungu anafurahi. Ndugu zangu, Zaburi hii inatilia mkazo ujumbe wa Paulo kwenye somo la kwanza waraka kwa Waefeso. Anawaeleza watambue wao wamekuwa wamoja na Mungu ni baba yao kwa njia ya Kristo. Hivyo wahakikishe wanatiwa nguvu kwa Roho wa Kristo, wabaki katika imani moja na tena wakiwa katika shina kuu la upendo. Paulo anamshukuru Mungu kwa zawadi hii ya kukaa pamoja, ya kupata baraka ya kukaa katika upendo kwa njia ya Kristo. Ndugu zangu, tunajifunza kitu hapa kwamba sisi Mungu ni baba yetu wote. Fadhili zote ulimwenguni ni mali ya Mungu. Tusidhulumu wala kujivunia chochote. Tuongozwe na Roho wa Kristo, tena kwa imani, tukiwa tumejawa mapendo na wala tusibaguane. Tukifanya hivi kwa kuondoa wivu, dhuluma, bila kuonea mtu yoyote, kwa kweli sisi tutaonekana ni watoto wa Mungu na katika kupendana. Wakati mwingine hakuna upendo kwa sababu tumewaumiza wenzetu, tumewadhulumu wenzetu, kwa hiyo hawana raha na sisi wala hawana amani na sisi. Katika somo la Injili, Yesu anatupa tahadhari nyingine kwamba kwa ujio wake yaweza kuwa amekuja kuwasha moto duniani. Na hili kweli linatokea nyakati zetu. Tumeshuhudia familia zikitengana kwa kigezo cha Injili, tena wote wakiwa wafuasi wa Kristo. Wengine hujidai wanamuelewa Kristo zaidi na kuwadharau wengine. Wengine huamka hata usiku wa manane na kuwasumbua wengine kwa sala za kelele, wakisingizia wanafukuza pepo na kuwafanya wengine wasilale. Hii si sawa. Sala yako kama haionyeshi upendo kwa mwenzako, ya sala yako ina mapungufu. Wengine hujifanya wafafanuzi wazuri wa maandiko zaidi kuliko wengine na hivyo kuishia kushindana. Yesu haya aliyatambua yatakuwepo. Paulo anatupatia jibu zuri sana katika somo la kwanza. Hamna namna nyingine ya kuonesha kwamba sisi ni wafuasi wa Kristo isipokuwa kwa njia ya upendo. Upendo ndio kitambulisho chetu. Utengano sio sifa ya Yesu. Utengano ni sifa ya Shetani. Tusitumie pia sala kwa kisingizio kama kisingizio cha kuwakashifu wengine wale wasiosali. Tusijitangaze watakatifu kwa sababu tu wewe una novena zako, una saligi rozari zako, unafunga, unajitangaza mtakatifu mbele ya wenzako. Hapana. Novena yako, sala zako zikusaidie uweze kuwaombea wakosefu zaidi. Zikusaidie uweze kuwa mnyenyekevu, usikie uchungu moyoni kwamba watu wanaiasi sheria ya Mungu, lakini uwaombee. Tumia muda mwingi kuwaombea. Usijione wema zaidi na kwa sababu tu tunaenda kanisani na wengine hawaendi. Badala yake sisi tuwaombee waregevu na kuwashauri kwa upendo na upole ili waweze kuvutwa kumtumikia Kristo tena. Tusiwashe moto duniani kwa fujo, kwa kutumia Injili, kwa kisingizio cha Injili. Hata kama unashika sheria, kuna wengine hawashiki sheria, basi jitahidi kwa kuelewa sheria hizo, basi upendo ujae, uweze kuwavuta wengine wale wa dhambi ambao hawashiki sheria waweze kuzishika. Badala ya usitumie kama sehemu ya kuwanyanyasa wenzako, tumia kama sehemu ya kuwaombea na kuwasaidia ili waweze kumpenda Mungu. Ukweli ni kwamba kuna watu wengi sana wanapitia crisis za kwenye maisha. Hujui, kuna watu walianza vizuri sana, watakatifu wazuri, walianza kusali, lakini mwishoni akaanza kuacha, mwishoni akaacha kusali kabisa. Wanasema don't jump to conclusion. Usirukie tu kwenye kuhitimisha tu kwamba huyu mtu ni mbaya. Huwezi kujua Kuna watu wengi wanapitia matatizo sana. Kuna watu wamejikatia tamaa. Ongea naye, muombee. Usianze tu kumhukumu na kumnyoshea kidole. Wapo wanaopitia changamoto, wasaidie, waombee. Hujui anapitia nini, muombee ili basi aweze kutoka kwenye anayopitia, aweze kurudi kwa Kristo. Usitumie injili ukashifu mtu yote, badala yake tumia injili kuwabariki watu na kuwavuta waregevu wamrudie Mungu. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.